One of our major products, which is the salary workers loans. And you may have seen across the market in the last few weeks and months that interest rates have been going down. And in order to accommodate our customers, we feel that it's justified to also lower the interest rates on the SWL loans that NMB Bank is offering to our customers. Now, to just lower the interest rates is maybe, I would say, almost not enough. What we've done is really look at what are our customers looking for. And in a lot of situations, we realized that our customers also still have loans to repay from the Higher Education Student Loans Board. So we got together with the Students' Loan Board and said, isn't there something that we can offer to our customers which is over and above just lowering the interest rates? And jointly with the Students' Loan Board, we said, yes, there is. For those customers that actually have a loan with the Students' Loan Board, in addition to a SWL loan from NMB and that have their salary going through an NMB account, we can offer the possibility that we take over the loan from the loan board and that we structure a new loan where you combine the loan basically to the loan board with the new loan, and you are able to provide a much longer tenor so that actually the loan repayment amount can be lower because you can offer a loan across a longer tenor. And by doing so, we feel that we're providing actually an opportunity and a lot more liquidity to a lot of our customers, and the opportunity to take 4 or 5 years, if they so desire, to repay what used to be their loan board's loan and now becomes part of a total package of an NMB loan. So that's the message we would like to give to you this morning, and we're giving to our customers and to the market today. So what are we talking about in terms of lowering interest rates? Our SWL loans used to be 19%. We're lowering that to 17%. We are also looking for a longer tenor from 5 years to 6 years. Do I have that right? Yeah. And we will include, and that is really innovative in the market, the Higher Education Students Loan Board into the loan. Loan have a minimum amount of 200 and a maximum of 150 million, depending on the salary. And it really only takes 24 hours to process a loan. So that's a very quick and fast turnaround time. We feel that we're responding to a request from the market, and that's our obligation to respond to what customers are looking for. I would like to maybe add one component is, if we see interest rates going down in the market on the T-bills, I would like to say it is not only the T-bill interest rates that are decisive in setting the loan rate to the customers that take a loan from NMB. Of course, the T-bill rate is one of the funding components. We have the risk cost, we have the cost of our network, we have the cost of our capital. So it is one of four components that add up and that basically create the borrowing rate to our customers of the salary workers' loans. Of course, there is more than salary workers' loans to individuals. We have a lot of business customers, SME customers, and micro customers. And we're also lowering the interest rate to our business customers. So when it used to be that the SME rate in general was 21% for SME Borrowing customers, that will also go down to 19%. And for the micro SME customers, the interest rate will go down from 23 to 21%.
Kama mnavyofahamu, benki yetu NMB imekuwa ni benki ambayo inaboresha huduma zake mara kwa mara, hasa hasa kuchukua malengo na mawazo ya wateja wetu. Kwamba wateja wetu wamekuwa wakituomba mara nyingi swala mengi kuhusu huduma zetu. Moja ya huduma imekuwa ni katika tuangalie tunapotoa mikopo yetu na jinsi gani ya kuiboresha. Sasa leo hii tunapenda kuwajulisha umma kwamba tumefanya maboresho makubwa sana ya mikopo yetu, hasa hasa mikopo ya wafanyakazi, ambayo wafanyakazi wengi nadhani ni wadau wakubwa ambao wanapata mikopo mbalimbali kutoka NMB. Katika maboresho hayo, moja ya boresho kubwa ambayo tumelifanya ni kupunguza riba kutoka asilimia 19 kuja 17. Lakini tunafahamu wafanyakazi wana mahitaji mengi. Kitu kingine ambacho tumekiboresha ni kuongeza wigo wa kukopa, kwa maana ya mkopo unaweza kupata kwa mara moja hadi milioni 150 kulingana na uwezo na mshahara wa mfanyakazi. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho tumekifanya ni kuhakikisha mikopo hii unaipata muda wote unapotaka. Maana hapo nyuma ilikuwa ni kwamba ukikopa sasa unaweza kusubiri miezi 6, lakini sasa hivi muda wote unaweza kukopa kulingana na mahitaji yako yanapotaka kuongezeka au kipato kiongezeka unaweza kukopa. Kwa maana muda wa kutopa hapo ni muda wote sasa. Lakini wafanyakazi unaruhusiwa kukopa mpaka muda wako wa kustaafu kwa miaka 60. Na kikubwa kabisa ambacho tumekileta sasa, ambacho nadhani kimekuwa ni tegemeo kubwa na ni mahitaji makubwa, ni sasa kuweza kununua mikopo ya mabenki mengine. Lakini wafanyakazi wengi wamesoma mashule, wamemaliza vyuo, na wengi walikopa mikopo ya loan board na wamekuwa wakilipa vizuri, lakini ulipaji wao unaendana na mahitaji yao mengine. Sasa benki ya NMB sasa hivi tutakuwa tunaweza kuwalipia mikopo yao ya loan board ili waweze kulipa polepole, wapate wigo mkubwa kidogo wa kuweza kupata pato lao linalobaki ili kufanya shughuli zao. Na tumeweza kushirikiana vizuri na loan board, tumelijadili kwa kina na nadhani Watanzania wengi watafarijika na huduma hii. Na hii itakufanya kama ulikuwa huwezi kukopa sasa, kwa maana unalipa mkopo wako wa chuo, sasa unaweza kukopa, maana yake NMB itakuwa mkopo mkubwa, kiasi kidogo kitamaliza deni lako, na baada ya hapo utakuwa unaweza kulipa mikopo yako. Maboresho haya ambayo tumeyafanya, tunalenga zaidi kuwasaidia wateja wetu ili waweze kukuza mitaji pamoja na ufanyaji wao, wafanye shughuli zao za ziada, walipe school fees za watoto wao na waweze kufanya shughuli zao wakiwa wametulia kimawazo. Lakini ukiangalia kwa sasa riba zimekuwa zikishuka, na hatukufanya maboresho tu katika mikopo ya wafanyakazi peke yake. Tumefanya maboresho pia katika mikopo ya wajasiriamali. Maana wajasiriamali ni wateja wengine wakubwa sana, ambako sasa riba tumeishusha kutoka asilimia 21 hadi asilimia 19, ili wakopaji wapate mikopo kwa urahisi na kwa ufanisi. Na mikopo yetu sisi kama NMB tunajali ufanisi zaidi. Ukiomba mkopo leo, basi siku moja ambayo utasema ni masaa 24 umepata mkopo huo, uwe ni mkopo wa mfanyakazi au mkopo wa mjasiriamali, endapo umekamilisha mahitaji yote ya ukopaji. Kwa hiyo haya maboresho ni katika kutekeleza mawazo, maombi, ushauri wa wateja wetu na kuhakikisha huduma zetu zinawafikia kwa karibu sana. Na kama alivyosema mkurugenzi, ukikopa kurejesha ni muda wote. Kama kwa mfano mjasiriamali unaweza kurejesha kupitia kwenye mitandao yetu yote ikiwepo NMB wakala ambao umetawanyika nchi nzima. Huna haja ya kuja branch kupata mkopo huu. Lakini kwa kushirikiana na loan board labda kwa upande wa wafanyakazi, utakachotaka kuonyesha ni kiasi gani unadaiwa. Baada ya hapo kazi ya ulipaji wa deni lako ni sisi na benki tutapeleka moja kwa moja malipo hayo kwenda moja kwa moja loan board, na unakuwa umemaliza deni lako la shule. Lakini haya maboresho yanaendana na kauli mbiu ya serikali. Serikali imesema mfuko wa loan board uwe ni endelevu, na kuwa endelevu lazima waliokopa warejeshe, na watu wengi wana nia ya kurejesha, ila kwa muda kwamba muda gani warejesha haraka ndio inategemea malengo marefu. Hasa kwa NMB kutoa mikopo hii, maana yake wafanyakazi ambao wamekopa mikopo ya loan board na wako kazini sasa wataweza kulipa mkopo mara moja ndani ya muda mfupi. Wanafunzi wengine ambao wangependa kuanza shule wataweza kupata mikopo zaidi.
Kwa hiyo tutaongeza wigo mpana kwa loan board kuweza kutoa mikopo mikubwa kwa wanafunzi na wanafunzi wengi kufaidika katika vyuo hivi.
Jitahidi kuhakikisha wanarejesha pesa hizi ili tuweze kuwasomesha wanafunzi wengine. Fursa hii kwa NMB kwa kweli tumeifurahia sana. Niwapongeze NMB kwa kuja na wazo hili, wazo la kibunifu kabisa la kuwa tayari kwanza kuwezesha mnufaika kuwa na dira nyingine ya kuweza kufanya taratibu nyingine za kimaendeleo, kwa sababu tumekuwa tukikutana na wanufaika mara kwa mara wakiwa wanalalamika kwamba wana madeni mengine na kwamba zile one third, mnafahamu kwamba kuna one third zinakuwa hazitoshi, kwa hiyo anakuwa na msururu wa madeni. Sasa NMB wamekuja kusaidia na wamewafikiria vizuri kwamba sasa wanaweza kununua mikopo hii ya elimu ya juu na wakaongeza kama top up. Kwa mfano, nitoe mfano tu, mtu labda unadaiwa milioni 10 na ndio unadaiwa kule loan board na unakatwa labda 250,000, asilimia 15 ya mshahara kama sheria inavyoelekeza. Maanake ni kwamba ukiwa pale kwetu sisi tutaendelea kukudai hata kwa miaka kadhaa, na hutakuwa na nafasi ya top up, hutakuwa na uwezo wa kuongezewa pesa, maanake utadaiwa kile mpaka kiishe. Lakini ukiwa na kile kiasi unachodaiwa sasa, ni wazi kwamba unaweza ukaongezewa pesa nyingine ukafanya mambo mengine ya kimaendeleo. Ni jambo zuri kubwa sana na tunaweza tulishukuru, lazima tulishangilie sana kwamba sasa inawezekana ukapewa pesa kwa maana ya kwamba shilingi milioni 10 zitalipwa Higher Education Student Board, ndugu zetu wengine watasomeshwa, lakini na vile vile wewe utapata extra say ela additional fund ambayo itakufanya kuwekeza katika masuala mengine ya kiuchumi. Kwa hiyo katika uhalisia ukitaka kuwa maskini basi usikope. Yaani kama unataka kuwa maskini usikope. Yeah. Kwa hiyo ukitumia fursa hizi maanake unajiandalia mwenyewe uchumi. Tunajua kuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka kila siku. Labda mwenzetu hapa amesema kwamba sasa hata zile top up unaweza ukafanya kwa wakati wote, sio tena katika miezi 6, kwa sababu shida zinakuwa kila siku mara kwa mara. Na hii pia ni angalizo tu, wameangalia wakaona jinsi gani tunaweza tukasaidia jamii. Then manake ni kwamba utachukua mkopo huu na baada ya kupunguza kwa kiasi fulani kutakuwa na room, utaongeza tena kiasi kingine. Ni jambo zuri. Bodi ya mikopo sisi na NMB ni wadau. Sisi ni wadau, NMB ni moja katika wadau wetu. Na nafurahi hii product hapa NMB kwa sababu pia na watu wangu wengi tu hapa NMB. Nafikiri kwa vile NMB wameanzisha hili swala wataanza pia kwa hapa hapa kwa watu wa mwako kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaweza kuchukua hiyo mikopo. Lakini vile vile nimefurahi kwamba kuna mtu anaweza akawa amekopeshwa na benki fulani, amekopeshwa pia na loan board. Anaona kwamba ana mzigo mzito, anadaiwa na loan board anarejesha, anadaiwa na benki nyingine anarejesha. Sasa NMB wamekuja na kubwa kwamba wanaweza kuchukua katika benki nyingine, wakachukua na loan board, wakakusanya, wakapata mkopo mmoja na kwa kuongezea kingine cha juu. This is very good. Lazima tukubali kwamba hawa watu wamejitahidi kusema ule ukweli kutufikiria. Kwa hiyo mimi niwahamasishe wadogo zetu, ndugu zetu hawa wanufaika kwamba sasa hizi fursa ni za kuendea kwa haraka.